Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatul iman, kama unavyoona msafara huu mashekhe zaidi ya 20 pamoja na maimamu wa misikiti mbalimbali kutoka mkoa wa Arusha wakiwa wanatembelea chuo hiki cha Tamta, ikiwa ni miongoni mwa ziara katika maulidi kubwa itakayofanyika katika kijiji cha Kichangani. Na msafara huu umeamua kuzuru vyuo vya Kiislamu vya mkoa wa Tanga, kama unavyoona mashehe na walimu wakitembelea chuo hiki kikubwa, chuo ambacho kimetoa mashehe wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kikiongozwa na muasisi almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Qamazi. Msafara huu unaongozwa na kadhi wa mkoa wa Arusha Sheikh Rajab bin Hassan bin Abdullah Kiungiza pamoja na Sheikh Simba Mwaita, ambaye Sheikh Simba Mwaita katika historia yake yeye ni mwanafunzi wa chuo hichi na ndio miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo katika wanafunzi walioasisi chuo hichi, ambapo yeye katika historia yake anasema ameingia kusoma chuoni hapa mwaka wa 1960 ndo ameanza kusoma katika chuo hichi chini ya Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Qamazi, baada ya kutoka kusoma kwa Sheikh Suleiman bin Mbwana wa Zahrau akaja kusoma hapa, ambapo yeye Sheikh Rajab Kiungiza yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Alfan bin Muhammad Kiumbe. Kwa chuo hichi ni kikubwa, chuo ni kikubwa sana.
Marehemu sijui yuko wapi. Haya, tumekuja kwenye maulidi pale Kichangani, lakini kama ada yetu lazima tupite tupate baraka, baraka za shekhe, baraka zako na dua mbalimbali. Na vile vile tunaye mgeni Sheikh Swedi, mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, na pia tunaye ndugu yetu wana Ahmedi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tanga katika jambo hili. Kwa hiyo kubwa, tunaomba dua zako, sisi tukuombee au tuombee, halafu tukamzuru bwana mkubwa, utupe ruksa. Na
Bwana na Sheikh Simba na ulikuwa taka
Naam. Mimi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabwana mlioko hapa ambao tumehudhuria mbele ya mudiri wetu Sheikh Muhammad Khatibu, huyu kama nacho nilichokifahamu katika nahau kimetoka hapa. Kama kuna ambacho kimenishinda ni uzembe wangu mimi, lakini huyu ndio ilikuwa tegemeo langu katika upande wa nahau na fani nyingine zote, lakini kwenye nahau ndio alikuwa ndiye mwalimu mkuu hasa katika upande wangu mimi, Sheikh Shabani, Sheikh Isua na wengine. Sheikh Muhammad Khatibu huyu ni katika daraja marehemu Sheikh Muhammad bin Abi Bakr, wale katika ngazi hii moja. Kwa hivyo hapa nilipo niko mbele ya mudiri wangu, shekhe wangu Sheikh Muhammad Khatibu. Napenda niwafahamishe hivyo kwamba huyu ni katika ambao watu mstari wa mbele kabisa katika kufundisha somo la nahwu, na akikufundisha lazima utaelewa, kwa sababu kama ukuelewa basi adhabu ile ni kwake yeye mwenyewe anavyosikitika na atakavyokuadhibu mpaka wewe mwenyewe utapata jibu. Sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amefikisha katika umri huu, kidogo amekuwa dhaifu dhaifu. Kama mnavyojua kawaida ya umri, kila ukipanda unakuwa ni stendi ya magonjwa.
Lakini Mwenyezi Mungu atamuondoshea inshallah kwa juhudi ambazo amezifanya huko nyuma na mpaka sasa hivi hapa alipofikia.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nimependa kwa kifupi tu niwafahamishe hivyo kwamba mkituona kule tunaelea basi tumepita humu, kwa sababu hii madrasa ilikuwa na walimu wengi sana, lakini wakubwa ni Sheikh Muhammad na Sheikh Muhammad Umar. Wallahu a'lam.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه ذوي الفضل المبين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. سهل أمورنا مع راحة قلوبنا أبداننا والعافية والسلامة، إنك على كل شيء قدير. يا من إذا تضايقت الأمور يفتح لها بابا لا تذهب إليه الأوهام. ضاقت أمورنا فافتح لنا بابا لا تذهب إليه أوهامنا، فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا Muhammad wa alihi وسلم. الحمد لله. السلام Mungu inshallah salama.
Kama ulivyomwona, huyo ni Sheikh Khatib Kigoda, ndo mudiri wa chuo hiki kwa sasa, ambapo mudiri muasisi wa chuo hiki alikuwa ni Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, na sasa kiko chini ya Sheikh Khatib Kigoda. Ikhwatul Iman, jengo hilo unaloliona ni jengo la kaburi la Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, ambaye msafara wa mashekhe kutoka mkoa wa Arusha, mashekhe pamoja na maimamu, mashekhe zaidi ya 30 pamoja na maimamu wa misikiti mbalimbali kutoka mkoa wa Arusha, kama unavyowaona wakija kudhuru kaburi la Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, ambaye ndio muasisi wa chuo cha Tamta, ambaye Tamta ametoka Sheikh Muhammad bin Abu Bakar Al-Burhani, ambaye naye akaanzisha chuo cha Shams al-Maarif. Kama unavyoshuhudia masheha wakija kuzuru kaburi la Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi. Masheha wakiingia kwa zikri katika kaburi la Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi kwa sababu ya kumzuru, kufanya dua na visomo mbalimbali. Sheikh Muhammad Ayub Al-Kamadhi, mashekhe asilimia 70 kama 80 ya mashekhe wa mkoa wa Tanga wengi wametoka katika mkono wake.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma athibna ma judik wa karamika ala ma qadarnahu wa subhanahu wa lana wa tasaddaqna bih wa sallama dhalika thawaba ila hadrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ila ruhi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu janna. Allahumma in kana muhsinan fazid hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz anhu. Allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da waghfir lana wa lahu wal muslimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
الله إله الخلق يا الله جب دعاءنا بجاه أحمد.
الله إله خلق يا الله جب دعاءنا بجاه
الله إله الخلق يا الله جب دعاءنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله أجب دعاءنا يا مستجيب بلا رد ولا ضد ولا جفا.
جب دعاءنا بجاه
الله الله إله
خلق يا الله جب دعاءنا بجاه
ربنا ربنا اغفر لنا بهذه الوسيلة الممجدة. الله الله إله الخلق يا الله وتب عن الخيثات كما بخير توبة وازد عنه هيا.
جب دعاءنا
الله الله إله الخلق يا الله جب دعاءنا بجاه أحمد. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجمع جمعنا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. اللهم وصل بل بلغ ثواب ما قرأناه من سورة إخلاص وما صليناه وما كبرناه من الصلاة من التسليم هدية منا ورحمة منك نازلة واصلة إلى روح عبدك الضعيف شيخ محمد بن أيوب. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم اجمعنا معه في مستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبه عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن به أهل، إنك جواد كريم غفور رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Nizungumze machache tena. Siku nimeletwa madrasa mbele ya bwana mkubwa huyu, baba yangu alisema kumwambia bwana mkubwa huyu, nakupa mtoto huyu uje unikabidhi akhera. Nikapokewa na bwana mkubwa huyu, nikaendelea kusoma katika huo mwaka kama vile nilivyotaja, kati ya 60 mwanzo au mwishoni mwishoni au katikati katikati katika maisha, kukabidhiwa kwangu kwa kusomesha kijijini. Nilisomesha kijijini kipindi maalumu, kipindi kirefu kidogo. Nikasuhubiana na rafiki yangu marehemu, Mungu amrehemu, Sheikh Kisua, kawa yeye anasomesha kijiji jirani na mimi.
Kwa ule tu ujana na wasiwasi na tamaa za maisha, tukamwomba ruhusa shekhe kuacha zile madrasa na kuwa tuendelee sehemu nyingine. Akakubali, lakini kumbe kukubali kwenyewe hakukuwa kwa moyoni. Basi tukaingilia kufanya tunawafanya. Baada yake tukaona ile sio ruhusa, hii sio ruhusa, tuibatilishe. Tukarudi kwa bwana mkubwa huyu tukamuomba msamaha, na kweli alikuwa ni mwepesi sana kusamehe, alikuwa na huruma sana. Alioniambia, akaniambia, mimi nilikuwa sina tabu, baba yako alisema nikakukabidhi wewe akhira, ukiwa tayari umetengenezeka. Sasa umenikimbia mwenyewe na sasa umerudi na kufahamisha kwamba sasa ile ahadi naona itakuwa imekamilika, lakini usingerudi mimi nilikuwa sina masala marefu, ilikuwa kumwambia tu ulinikabidhi, lakini ulichonikabidhi kimenitoroka na sikuwa na uwezo wa kukitafuta. Kwa hivyo pambana na ile amana ambayo umenikabidhi. Hiyo ikawa ndio salama, alhamdulillah. Nikawa nimepata msamaha na marehemu ikawa amepata msamaha, tukarudi katika zizi letu na shekhe wetu, tukawa tunaungana naye katika hali zote. Kifupi tu ndio hiyo historia yangu katika kuna hapa, na hiyo ndio tabia mara nyingi ya sisi watu huku mwambao. Ukipelekwa madrasa, basi yule mzazi anakabidhi pale, sio kwamba atakutambua tena. Anachotambua ni mwalimu atamlea vipi mtoto wangu basi, lakini huwezi kupeleka mashtaka yoyote, si njaa, si kukosa nguo, si nini, kila kitu naambiwa haya Mungu mwenyewe atatengeneza, lakini wao hawaingilii tena jambo. Ikawa hali ndio hiyo. Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tumeachana naye kwa wema, kwa radhi, alhamdulillah. Haya ndio, salamu alaikum warahmatullahi taala.
Baada haya Sheikh, sasa jamani, ratiba yetu sasa. Kwanza labda nifahamishe, hapo nyuma kuna makaburi mawili, moja la Sheikh Abdullah Ayubu, moja la Sheikh Ahmad Ayubu, ndugu zake na Sheikh.
Ndio sawa sawa.
Halafu na hapo mbele kuliko kaburi moja la Bijafa, mke wa Sheikh, mke wake mkubwa. Kwa hiyo nadhani dua itakuwa imeenea kote, lakini sasa tunakwenda Maawal Islam. Tukimaliza pale Maawal Islam, mgeni wetu atakwenda kupumzika kidogo wa serikali, halafu sisi tutakwenda kule ambako mnakotaka mwende kidogo mkayaone yale maji, kama Sheikh Abdi hajawahi kuyaona akayaone. Halafu tukishatoka kule, kwa vyovyote hapa mjini si mpaka saa 4:30 tuwe tumemaliza ratiba zote kwa sababu sasa hivi ni saa 6.
Saa 6 sasa hivi?
Muda bado tutakwenda kupata mbele ya dhuhuri.
Jamani. Ni saa 6.
Kwa hiyo dhuhuri tutaipatia mbele huko mbele kokote mbele.
Mbele kwa kijijini.
Kwa hiyo inshallah jamani, hiyo ndio ratiba yetu.
Ndio hapo.
Misikiti iko mingi Tanga. Tutaangalia tukapata msikiti mkuu. Tutaangalia kama muda.
Mtazamaji wa channel ya Kiungiza Online TV, kama unavyoona masheha washamaliza kusoma dua katika kaburi la Sheikh Muhammad bin Ayub. Sasa wanatoka hapa, sasa ni kurudi kwenye magari kuendelea na ziara zingine zinazoendelea. Kama mashehe unaona kosta mbili hizo za mashehe kutoka mkoa wa Arusha, ndio wanarudi wanapanda kwenye magari kuendelea na ziara. Tumetoka Shamsul Maarif, wakaja wakazuru chuo cha Zahrahu kwa Sheikh Suleiman bin Mbwana, na sasa wamemaliza katika chuo hiki cha Tamta kwa almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Qamadhi. Baada ya hapa Tamta kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, sasa ziara inaendelea Mawa al-Islam. Hapo baada ya Mawa al-Islam kutakuwa na safari Zingine za kwenda kutalii kidogo, kisha baada ya hapo tutarudi katika kijiji cha Kichangani kwa ajili ya kuendelea na ratiba shughuli za Maulid. Na Maulid itakapokwisha usiku, basi safari ya kurejea msafara huu mkoani Arusha utakuwa ni wenye kuanza.